Huu ukombozi, kipindi hiki kinaitwa ukombozi, kipindi hiki kinaitwa salvation, kipindi hiki kinaitwa uokozi, kipindi hiki tulicho nacho sasa. Hiki kiwepo kwenye akili zako, kiwepo kwenye moyo wako, utambue kwamba ni katika kipindi hiki ndicho ambacho unatakiwa usogee kwa Mungu kwa moyo wako wote. Tupigie Mungu makofi. Somo letu la siku ya leo tunalipata ambalo linatuongoza kwa kichwa chetu cha somo linatoka kitabu cha Wakorinto mlango ule Wakorinto wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 7. Tusome mistari mingi, lakini hili ndio somo kiongozi wetu. Wakorinto wa kwanza mlango ule wa 5 mstari ule wa 7. Wakorinto wa kwanza mlango ule wa 5 mstari ule wa 7. Nasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Basi anaanza hivyo mwandishi wa kitabu hiki cha Wakorinto anaitwa Mtume Paulo. Ni mwandishi ambaye alijaliwa neema ya Mungu, aliokolewa na Yesu Kristo yeye mwenyewe. Agano hili Jipya robo tatu limeandikwa na huyu Mtume Paulo, naye aliokolewa kama ulivyokolewa. Neema hii kuzukie unayesikia ujumbe wa leo siku ya leo. Anaandika hivi ndugu yetu, anasema hivi: basi jisafisheni mkatoe chachu ya kale. Tafsiri yake toba. Alafu tafsiri yake toba. Mkatoe chachu ya kale mpate kuwa donge jipya. Ni katika kipindi sasa cha wokovu sasa, mpate kuwa donge jipya kama vile mlivyokuwa hamkutiwa chachu. Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka. Pigia mstari neno sadaka. Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo. Nihitimisha hapo na malizia mstari wa siku ya leo. Nimesema wapendwa kwamba wokovu ni mkuu sana, na tuko katika zamani hizi ambazo tunakumbuka kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo, na katika usharika wetu wa Forest tupo katika mchakato, tuna kichwa cha somo tunasema kabisa tunamtolea Mungu sadaka ya Pasaka katika kipindi hiki. Kwa nini tunamtolea Mungu sadaka ya Pasaka kipindi hiki? Ndio swala la kujiuliza, kwa nini tunamtolea Mungu sadaka ya Pasaka? Ndio swala la kujiuliza sasa, kwa nini tunamtolea Mungu sadaka ya Pasaka? Tutafsiri Pasaka. Tumetafsiriwa Pasaka kila mwaka, Pasaka, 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 Pasaka. Kila mtu anajua Pasaka ni nini. Kila mtu anajua Pasaka ni nini. Lakini Pasaka inatusaidia nini katika maisha yetu? Pasaka inatusaidia nini katika maisha yetu? Mchungaji awali alipokuwa anaanza alisema, jamani, hiki ni kipindi cha urejesho. Kama ulikuwa umepotea, kama njia zako hazikuwa sahihi mbele za Mtakatifu Mungu wa mbinguni, ndio wakati wa kurejea. Ndio somo tulilosoma sasa. Urejee, toba, utafakari. Ni wakati wa kutafakari njia zako. Ni wakati wa kutafakari njia zako. Ni wakati wa kutafakari njia zetu sisi. Kwa nini wakati wa kutafakari njia zetu sisi? Kwa sababu mkombozi Bwana wetu Yesu Kristo alipokuja duniani alikuja kutukomboa. Alishuka. Alishuka. Kushuka maana yake ni wokovu. Kushuka ni wokovu, salvation. Unaposhuka chini, alishuka. Sisi hatukumtafuta yeye. Yeye alitutafuta sisi. Alishuka kwetu sisi ambao tuna dhambi. Alishuka kwetu sisi negative hasi. Alishuka sisi hasi. Hasi maana yake ni kitu ambacho kina laana. Tulikuwa tumelaaniwa. Yaani ulimwengu wote ilikuwa ina alama ya hasi, negative hasi. Maana ya Yesu kuja ni kuleta alama ya chanya. Ndio maana msalaba ule pale alishuka, akashuka kuleta ile alama ya chanya, Ndiyo maana ya Pasaka. Tafsiri yake nini? Hakuna wokovu bila Pasaka. Ndiyo tafsiri yake. Hakuna wokovu bila Pasaka. Tafsiri yake nini? Wokovu ni msalaba. Tafsiri yake nini? Mtu ambaye haamini mauti ya msalaba hana wokovu. Ndio tafsiri yake hiyo. Okay, ukiwaza hivyo maana yake nini? Waza ya kwamba kumbe msalaba ni ukombozi, kumbe msalaba ni wokovu. Watu wengi na waimbaji wengi wameimba msalaba ni kitu gani? Kumbe msalaba ni utoshelevu, kumbe msalaba ni kila kitu, kumbe msalaba nikienda nikaanguka pale napata majawabu yote, kwa sababu ndipo Yesu aliposhuka akasema tetelestelai, tetelestelai, maana yake ni alama aliyoiweka pale juu, akasema imekwisha, imekwisha, imekwisha. Maana yake nini? Hauna deni lolote tena utakaloweza kulilipia mwana wa Forest, na mtu yoyote ambaye unapata neema ya kusikia ujumbe huu, hauna deni lolote. Moyoni mwako sasa useme asante, moyoni mwako sasa useme dada marafyale, uanguke chini kwa marafyale, useme asante, uanguke kwa Mungu wa mbinguni, kwa sababu sisi sote tulikuwa hatufai kwa Mungu wa mbinguni. Ile alama ile pale aliposema hati ya mashtaka imedondolewa pale msalabani, ndio maana tunaona ule msalaba wa pemba, ule msalaba wa pale sio pambo, ule msalaba wa pale kuna jubilate, una amplify, yani unaadhimisha, unatukuza mauti ya msalaba ambayo ni ukombozi. Sasa mimi na wewe siku zote tunatakiwa tuseme asante, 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 asante Mungu, asante. Tutafsiri alama ya msalaba kwa kusema asante katika maisha yetu. Sasa somo la leo linasema sadaka ya Pasaka. Tusisahau, tusisahau. Mtume Paulo kwenye kitabu chake kingine Kigiriki anasema Pasaka hii ni dunamis. Dunamis maana yake Yesu Kristo aliposhuka alikuja kusema changes, yani dunamis ni changes. Nguvu ya asili ambayo iko kwenye msalaba iko kwa ajili ya kutukomboa sisi sote. Dunamis, dunamis ni nguvu ya msalaba ambayo iko kwa ajili ya kutukomboa sisi. Magonjwa, sijui watesi, sijui vifo, sijui wakina Karumazira, sijui wamekutegea kitu gani huko njiani, sijui uko kazini kwenu wameploti mipango ya kufukuza kazi, sijui hata Kristo huyu Paulo anasema kuna nguvu ambayo inapatikana kwa kuamini mauti ya msalaba. Sasa nguvu hiyo inaitwa dunamis. Kwa Kiingereza wanasema changes, kwa Kiswahili wanasema mabadiliko. Kwa hiyo Pasaka ni mabadiliko, mabadiliko kutoka hasi kwenda kwenye chanya, na mabadiliko ni neno hili. Ukiliamini linakubadilisha. Neno ni Mungu, neno ni Yesu, ambalo ukiliamini kwamba Kristo alikufa mara moja pale msalabani, akafa kwa ajili yangu mimi, mara moja tu, mara moja unabadilika. Ndio maana ya mauti ya msalaba. Tunaitukuza mauti ya msalaba kwa sababu imefanya ukombozi na ukombozi wa kanisa. Tuelewane. Tukiwaza hivyo kwanza, ndio tuende sasa kwenye sadaka. Tuwaze hivyo kwanza, tuwaze hivyo kwanza, ndio twende kwenye sadaka hii ambayo Mungu ametuambia siku ya leo. Jambo moja ambalo sisi Wakristo wa zamani za leo ambao tunatakiwa tulifanye sasa katika kipindi hiki cha Pasaka hiki. Mchungaji, zimebaki wiki tatu kuelekea kwenye kilele. Sasa baada ya kupata ujumbe huu, jambo ambalo tunatakiwa tulitafakari mimi na wewe, mrudishie Bwana kwa ukarimu wake aliyotendea. Ndio jambo la kuwaza.
Mungu amenisamehe dhambi bure, nimrudishie Bwana nini? Mimi ni wa kupotea. Unajijua maisha yako, unajijua ulikuwa ni mlevi, ulikuwa ni mzinzi, ulikuwa ni mtesi, ulikuwa ni mtu ambaye unategemea washirikina, unaenda kwa kina Mloganzila, ulikuwa umepata neema. Fine. Baada ya kupata neema hii ya kulisikia neno la Mungu ambalo ndio wokovu, ukabadilika. Ndio maana mama hapa amemsindikiza baba, amekuja hapa, sio yeye, ni Yesu Kristo ambaye ameingia ndani mwake, amesema huko uliko siko, mimi ni Yesu wa mabadiliko, njoo mahali hapa nawe uwekewe mikono niingie ndani mwako. Na sisi wapendwa wote hapa tukasema amen, na mchungaji akamwekea mikono. Ndio maana ya mabadiliko, naye amebadilika, amekuwa kiumbe kipya. Sasa baada ya pale, Mkristo, wewe na mimi ndio tunatakiwa kutafakari, nimfanyie nini Mungu? Tunaenda polepole, wapendwa, watu wa Forest, tunaelewa eh? Tunaelewana wapendwa? Sasa mimi na wewe tunatakiwa tuwaze hapa, tumfanyie nini Mungu wa mbinguni baada ya Mungu kutukomboa kutoka kwenye hii laana, kutoka kwenye matofani, kutoka kwenye ile neno hasi. Tumfanyie nini sisi Mungu wa mbinguni? Pendwa, Pasaka kama tulivyosoma, kimsingi Yesu Kristo alitolewa kama sadaka. Ni sadaka. Ni mtume nani ulimwenguni, aokoe ulimwenguni, aokoe ulimwengu? Akasema nitume mimi Bwana, niwe sadaka. Ni sadaka. Kwa tafsiri ya kwanza ya Pasaka, Passover, ni sadaka. Ni sadaka. Mtoaji sadaka wa kwanza ni Yesu Kristo aliyekufa pale msalabani, alitolewa sadaka. Kwa hiyo tafsiri ya kwanza ya Pasaka ni sadaka. Kwa nini sadaka? Alitoa uhai wake, masifongo na mamiba pale, akafa kifo cha aibu sana pale msalabani. Ili ni sadaka, ili sisi tuokolewe. Haya mambo yakae kwenye moyo wako, haya mambo yakae kwenye akili zako. Kumbe Yesu Kristo aliniokoa mimi, akawa sadaka ya kwanza. Nimfanyie nini Mungu wa mbinguni kwa muujiza huu? Ndugu, nenda Vietnam, nenda Mongolia, nenda nchi za watu nyingine hizo huko, hawana neema hii. Wewe unapata kusikia ujumbe, umepata neema ya Yesu Kristo kuzungumza na yeye, na wewe kwa njia ya neno. Pia nini? Yesu Kristo ni sadaka tosha. Sasa wewe uwe na deni kwenye moyo wako, nimfanyie nini Mungu kwa hili tendo kubwa alinitolea mimi msalabani pale, nimfanyie nini Mungu? Cha kwanza tumesema toba, tumegonga na kushauriana. Cha pili amesema ni sadaka, ndicho ambacho tunatembea nacho siku ya leo wapendwa. Tunaposema Pasaka ni ukombozi, tunaposema Pasaka ni chakula. Naomba nitoe mfano, twende pole pole. Wapendwa, si mnaonaga hapa kuna chakula cha Bwana, si chakula cha Bwana, si ndio? Tuelewana wapendwa? Kuna chakula cha Bwana. Kwa nini tunakula chakula cha Bwana? Kwa nini tunakula chakula cha Bwana? Kwa nini tunakula chakula cha Bwana? Kabla ya Kristo kuondoka, akasema mimi ni chakula cha kweli na uzima. Akaondoka akafa msalabani, akasema mfanye hivyo ili muwe na uzima siku zote. Ni maana kila siku tunamega mkate ule ambao ni mwili wa Yesu Kristo, alafu na damu yake ambayo ni divai.
Tunatoa sadaka. Kwa nini tunatoa sadaka? Tunatoa sadaka kwa ajili ya shukrani. Asante Mungu kwa uzima na chakula ulichotupatia. Mimi nimekaa Usukumani, nimefanya huduma. Ukimwandaa mtu kwa moyo wake, kwa moyo kabisa, akakubali kabisa, akasema naam, wiki ijayo tunakuandaa. Mimi na magonjwa wakati wote, na paralysis labda, na malaria, ndoa yangu inasumbua, ina hivi na hivi. Wiki ijayo tutakula chakula, tutapata meza ya Bwana. Anajiandaa. Akifanya hivyo, anaenda na sadaka yake. Kwa nini? Baada ya pale ameenda kufanya tendo lile kwa imani, amekula chakula, mwili wa Yesu Kristo, akanywa damu ya Yesu Kristo ambayo inampatia uzima, damu ya Yesu inayonena mema, na mwisho wa siku huyo mtu anapona. Ndiyo maana sasa haya mambo yote yalitokea kwenye kipindi hiki ambacho tunacho cha Pasaka. Sasa katika kipindi hiki ambacho tunaelekea kwenye kilele cha Pasaka, ndio kipindi cha kumshukuru Mungu kwa kutoa mioyo yetu kuwa dhabihu, kwa kutoa mioyo yetu mbele za Mungu wa mbinguni. Tukitoa mioyo yetu, mwisho wa siku tutaenda kutoa itikio, na itikio litakuwa nini? Litakuwa kuleta sadaka hapa. Kuleta sadaka hapa ni itikio la mwisho baada ya moyo wako kulikubali neno hili. Unapokuja kuleta sadaka hapa, mutindana marafyale wemwikebo wemponjolo uponjuli syosa mundukula yako, yani amekuja kila kitu. Unasema Mungu, nakuja kukuletea sadaka kwa Mungu wa mbinguni. Ndiyo ujumbe ambao unatembea nao sadaka ya Pasaka, yaani unasema asante kwa Mungu wa mbinguni. Watoto wako ulionao sio wako, ni wa Mungu wa mbinguni. Huyo mke wako mzuri uliye naye unayesema ni mrembo sana, ni wa Mungu wa mbinguni. Hiyo kazi uliyo nayo ni ya Mungu wa mbinguni. Mungu amekupatia tu kama dhamana. Yaani vyote ulivyo navyo ni vya Mungu wa mbinguni, amekupatia kama dhamana. Vyote hivyo ni mali ya Mungu, wanaweza kukunyang'anya muda wowote. Sasa ni katika kipindi hiki ambacho ni cha Pasaka, unamwambia Mungu, ee Mungu, hivi vitu ulivyonipa ni vyako, ni maongele. Hii kalamu uliyonipa sio yangu, ni yako, unaweza kuninyang'anya. Mimi nayeimba, hii kalama sio yangu, ni yako, naomba nikutolee sadaka. Mungu, muda nilionao ni wako, naomba nikutolee sadaka. Hiyo oksijeni unayoivuta wewe, hiyo oksijeni kutoka asubuhi mpaka sasa watu wameshindwa kuivuta. Umeivuta mara ngapi hiyo oksijeni? Mara ngapi umeivuta? Watu wanapotea, hawawezi kuvuta hata oksijeni. Na wewe ufanye mimi nimeshinda kufanya. Hawawezi watu wako kwenye mipira, hawawezi, lakini wewe umepewa hivi vitu bure, sio vyako, ni mali ya Mungu. Ni katika kipindi hiki sasa cha Pasaka ambacho Yesu Kristo alikuja kutukomboa, ndio unatoa sadaka. Toa sadaka wakati wote, toa sadaka wakati wote, moyo wako wakati wote. Basi tunakushauri katika wakati huu, njoo kwenye madhabahu ya Mungu, uzungumze na Mungu, utoe sadaka. Sadaka ni itikio. Sadaka ni itikio la mwisho. Yaani unapokuja kutoa pesa hapa kwenye kikapu, ni itikio la mwisho. Tunachokitaka, anachokitaka Mungu ni moyo wako uyakubali mauti ya Yesu Kristo pale msalabani. Ndiyo tafsiri yake, uyakubali mauti ya Yesu Kristo pale msalabani. Baada ya hapo ndio useme sasa nimepokea kwa nikafanya hiki, nikafanya hiki, nikafanya hiki, nikafanya hiki. Ndiyo maana ya Pasaka jamani, ndiyo maana ya Pasaka, ndiyo maana ya ya Pasaka. Pasaka ni sikukuu yenye kukumbusha ukombozi wa Mungu kwa wanadamu. Luka 22 mstari wa 19 mpaka 20. Yesu mwenyewe alishukuru, ukisoma. Yesu mwenyewe alishukuru. Kwa nini usishukuru? Ambaye ni mwanzilishi wa wokovu alishukuru. Akapiga magoti.
Sema nakushukuru Baba. Kwa nini useme nakushukuru? Sasa shukrani yako itafsiriwe kwa njia ya kumtolea Mungu sadaka ya shukrani. Hiyo tafsiri yake mpendwa. Toa sadaka ya moyo wako wote kwamba Mungu, mimi ni mtu bure. Wengine wanasema sisi ndio wale tunaosaidiwa na Mungu wa mbinguni. Sisi hatuwezi kufanya lolote bila Mungu wa mbinguni. Ndio tafsiri ya sadaka. Alishukuru. Tukijua haya inakuwa rahisi kuelewa ni kwa nini Pasaka huwa inaambatana na utoaji wa sadaka na ushiriki wa chakula cha Bwana. Naomba nikushauri mwana wa Kristo, katika kipindi hiki zungumza na Mungu. Ningekuwa mimi natamani nikwambie neno nielewe, niseme hivi moyoni mwangu, Mungu, mimi sijui kuomba. Mungu, mimi sijui kuhubiri. Mungu, mimi sijui kuzungumza kama Daudi, sijui, ila maongeo ulionipa haya, hawa watoto ulionipa hawa, nitawatolea sadaka. Faida sasa za kutoa sadaka ni maneno ya Mungu. Sasa nitakuwa nalifaa kwenye neno la Mungu. Moja, hilo mnaandika, Mungu atatumia malaika kuwa pamoja nawe njiani na kukulinda, ili atakupigania dhidi ya adui zako, dhidi ya watesi wako. Kutoka mlango 20 mstari ule wa 20 mpaka ule mstari wa 23. Kutoka 23 mstari wa 20 mpaka ule mstari wa 23. Na kukusaidia upate urithi wa Mungu ulio haki yao. Nikwambie huo ndio ulinzi. Nikwambie, ukilikubali neno hili, sasa baraka ambazo yaani ulinzi utakuwa hivi. Nawaambia siku zote watoto wangu, sina hirizi ya kuwapa. Sijawahi kuwapeleka kwa waganga nikawazindika, sijawahi. Nilifundishwa na wazazi wangu mimi, Mungu peke yake ndiye mkombozi. Naambia hivyo watoto wangu. Sijawahi kufanya kitu kama hicho, sijawahi. Kwa hiyo anayetulinda sisi ni Mungu. Na mimi baba yenu nimefika hapa, nimeenda Makumira, nimeenda huko sehemu zote hizo, sio kwamba kuna mtu ni Mungu alikuwa ananilinda. Darasani kule nimesoma miaka 6 pale. Huenda nilikuwa na wachawi wala nilikuwa rafiki zangu. Huenda nilikuwa nao. Lakini watoto kwetu kule Mama John nilienda pale, huenda wale rafiki zangu ndio walikuwa wananipiga misumari nisifaulu kidato cha 4 labda mpaka kidato cha 6. Hawa huenda hata huko vilikuwa mambo ya watoto wanalindwa ni kwa neema ya Mungu wa mbinguni. Ni katika kipindi neema ya Mungu ifunuliwe, kumtolea Mungu sadaka ili Mungu alinde vitu vyote ulivyo navyo wewe. Huyo mume wako unayempenda, huyo mke wako unayempenda, hao watoto wako unaosomesha kwenye shule za gharama sana hizo. Yaani vyote hivyo ulivyo navyo, unasema na gari nzuri, nalima mashamba mengi, na mabiashara kwa njema, sijui na kazi, sijui ni polisi, sijui usalama, sijui ni mtu gani. Ndugu wewe ni mtu tu. Leta hazina na tumatu na tumatu visiliwe, Mungu atuwekee ulinzi katika kipindi hiki. Fanya hivyo. Mungu ameruhusu kwa njia ya kumtolea peke yake, peke yake, hajaruhusu sehemu nyingine, ni kwa njia ya kumtolea tu basi. Mungu atakuwekea ulinzi. Mbili, naandika ndio ilikuwa la kwanza, faida za kumtolea Mungu nyakati za sadaka. Naandika mbili, Mungu ataamsha kwa upya ndani yako kiu ya kumtumikia Bwana Mungu. Mtasoma Kutoka 23 mstari wa 25, naandika Kutoka 23 mstari wa 25. Mungu ataamsha kwa upya ndani yake kiu ya kumtumikia Mungu. Sisi ndio wale tunaomtegemea Mungu, sisi ndio wale tunaolindwa na Mungu wa mbinguni. Sisi ndio wale ambao hatuwezi kufanya chochote bila Mungu wa mbinguni. Ukiwa na kauli hiyo katika maisha yako, na utoke katikati ya kilindi cha moyo wako na ukasema hivi, na kuhakikishia kabisa, ukamtolea Mungu sadaka kwa moyo wako wa hiari, wa hiari kama Daudi anavyosema, natoa kwa hiari na watu wangu hao, mali, fedha, dhahabu, kwasi, kila kitu ni chako Mungu. Unatoa kwa hiari katika nyakati hizi za leo. Mungu anapanda moyo wa ibada ndani yako.
Ibada automatically itaumbika. Ibada ni nini? Ibada ni moyo ambao umejisacrifice, ni moyo ambao umejidhabihu kwa Mungu mtakatifu. Ibada ni nini? Ni moyo ambao unasema mimi ni mtu tu. Ibada ni moyo ambao unasema ni Mungu peke yake aliye juu mbinguni kwenye nafasi ya upweke, hana ubia na mtu yoyote. Mimi ni mtu tu, long nilinyonya maziwa kisa kuto, mimi ni mwanadamu tu tu basi, aliye na uwezo wa ukiwa unasema hivyo automatically ndani mwako utakuwa ni mnyenyekevu. Mungu anakuumbia moyo wa ibada. Ni katika kipindi hiki mimi mtumwa niliye mdogo nimekuja kukukumbusha wewe, Mungu anakuumbia moyo wa ibada ndani yako. Ndio maana Paulo pale anasema toba. Unaposema hiyo, maana yake unatengeneza moyo wa toba. Unapotengeneza moyo wa toba, Kristo anaumbika ndani mwako. Kristo ni neno, unakuwa sio wewe, anakuwa ni yeye neno, anakuzungumza na wewe. Unapomletea ile sadaka, inakuwa ni tukio la mwisho kabisa, na Mungu hataacha kukubariki, atakubariki utokapo na uingiapo. Haleluya! Kila kitu ni neema, kila kitu ulicho nacho ni kwa neema, mpendwa wa Mungu. Sasa kwa sababu Mungu anakukumbusha katika kipindi hiki cha leo, mimi nakushauri rudi kwa Mungu. Mimi mtumwa niliye mdogo, nimekuja kuungana na itikio na kauli mbiu ya kanisa la Forest. Tupo katika kipindi cha kutoa sadaka ya Pasaka. Basi kwa maneno haya ninaomba tumtolee Mungu sadaka ya hiari, sadaka ya hiari, sio kwa sababu mimi nimekuja kusema hapa, bali kwa sababu neno la Mungu limesema.